Kuna kitu Mungu alisema na mimi mchana na nilikuwa ni share na ninyi kwenye WhatsApp na nilikiandika kabisa, lakini mazingira ya kuniruhusu. Bwana asifiwe. Ile ni madhabahu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu alisema na mimi. Mungu ananionyesha mambo makubwa mawili ambayo tunapaswa kuyaombea usiku wa leo. Sema amen. I see two things, mambo makubwa mawili. Mchana wa leo Mungu alikuwa anaonyesha ajali, na alinionyesha ajali ya gari la abiria. Na wakati natazama, the Lord said to me, we have to pray. Kwa sababu kuzimu na maagent wa kuzimu wamekusudia kuleta mauti kwenye taifa kupitia ajali. Niliona gari la abiria, lakini wakati natazama kwenye ulimwengu wa roho niliona lile gari likipinduka. Acha nisome. Anyway, nafikiri uko WhatsApp hapo. Acha ni forward nilichokiandika. Just see there. Bwana alinionyesha mambo makubwa mawili na anataka nitamke na kuharibu huo mpango wa giza. Sema amen. Jambo la kwanza, niliona ajali mbaya ya gari na ni mfumo wa mikoani. And I saw, nikaona lori ni kama lori la mizigo, lakini nikaona likiingilia taifa, likiingia kwenye kilio kizito. Lakini nikaona katika ulimwengu wa roho magari mengine madogo yakihusika. Kuzimu imejikusudia kuvuna damu. Mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Kuzimu imekaa kikao na imeamua kuinua ajali. Kwa wengine wanaweza wakafikiri kama kitu cha kawaida na kiongea, lakini si kitu cha kawaida. It's something that is coming from the spirit. Niliona gari la mikoani likikimbia, alafu ghafla nikaona fuso linatokea, lile gari linapinduka. Wakati linapinduka nikaona magari mengine madogo, hata watu ambao walikuwa sio sehemu ya ajali hiyo wakihusishwa. And spiritually I saw 59, watu 59 kwa wakati mmoja, they are losing their life. Bwana akasema na mimi, we as a church we need to pray for our nation to cancel every demonic activities. Kuzimu inataka kuweka kafara za giza kwenye barabara. Bwana akaniambia, kataa, haribu, vunja, sambaratisha huo mpango wa kuzimu. Are you hearing me, somebody? Na mimi niko hapa kusema ya kwamba as far as the church of God is here, nothing shall stand in Jesus' name. Sema amen. Every kind of demonic activities will never stand in Jesus' name. Havitasimama katika jina la Yesu. Kazi zote za mapepo, watu wanaotengeneza kafara za damu, wanaotengeneza kafara tofauti tofauti just to create some problems for our nation, it will never be there. Hallelujah. Jambo la pili, Mungu alisema na mimi tuombe specifically kwa nchi yetu. Bwana anasema huu ni wakati wa kanisa kuombea sana serikali kuliko kuzungumza na kunung'unika. Hali hii itabadilika kwa maombi tu. This is the Lord. Are you hearing me? Umenisikia kitu nasema? So kuna shutuma nyingi, kuna maneno mengi, watu wanasema hivi na hivi na hivi, but as a church we have responsibility to pray. Hallelujah. We may see different things, but we have responsibility to pray. There is nothing too hard in prayers. Unanisikia kitu nasema? Maombi yanabadilisha kila hali. Maombi yanabadilisha kila mazingira. Hallelujah. So we as a church, we have responsibility to pray for our government. Tuombe Mungu afanye jambo.
Tuombe Mungu achie hekima, tuombe Mungu achie maarifa. We need to pray. The Lord said to me, tell the church to pray. Hallelujah. Hallelujah. Na tuna mambo mawili hapa. Nataka usimame, tutaomba kwanza kuvunja kila mpango wa kuzimu. Amen. Kila mpango kwenye barabara. Tangaza hutakuwa kafara wewe wala ndugu yako yoyote na mtu yote anayekufahamu hatakuwa kafara ya giza. Namba 2, nataka uombe pia. Namba 2, nataka uombe pia. Nini? Nataka uombe, uiombee serikali. The wisdom of God. Say the wisdom of God. Maarifa ya Mungu yafunuliwe. And we must pray. Anything that we don't want, God can change it. Bwana asifiwe sana. Chochote usichotaka Mungu anaweza kufanyeje? Maombi yanatusaidia hata kukataa tusivyovitaka.
Amina.
So chochote ambacho hakifai kwenye taifa letu, Mungu aondoe. Are you hearing me somebody? Unanisikia kitu nasema? Tafadhali simama, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, najitakasa sahi katika jina la Yesu. Sema tena, najitakasa sahi katika jina la Yesu. Sema najitakasa sahi katika jina la Yesu. Kila roho iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume na taifa letu, katika jina la Yesu tunaivunja na tunaiharibu katika jina la Yesu. Now can you please clap your hands and pray against every spirit? Clap your hands and pray. Clap your hands and pray.
Umejivika heshima, umejivika adama, wewe ni Mungu mwaminifu sana. Umejivika heshima, umejivika adama,